Tumekuja mwaka 2025 kwa mambo mawili. Moja ni kukuhakikishieni kwamba yale mambo mliyoyahitaji tumeyatimiza. Tumejenga jengo la wajasiriamali pale, lakini vile vile tumetoa mikopo isiyokuwa na riba. Ile riba imechukuliwa na serikali, wajasiriamali wamepewa bila ya riba. Sasa kwa mwaka huu 2025 hadi 30, ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema itafanya yafuatayo. Moja, itaendeleza ujenzi wa maeneo mazuri ya kufanyia biashara. Hapa nikifika Kinyasini ni wazi kabisa soko hili limezidiwa sana. Hapa tunachohitaji ni soko kubwa, soko kama la Mwanakwerekwe, soko kama la Kiuni, soko kama la Jiji, kwa sababu naona wafanyabiashara wengi wako barabarani na walio wengi pia hata ndani ya soko wako nje. Lakini vile vile tunahitaji eneo la kuegesha magari, magari yasiwekwe barabarani ikaleta matatizo ya kiusalama. Kwa hiyo ahadi yetu kwa miaka hii inayokuja tutaweza kujenga soko kubwa la Kinyasini ili wafanyabiashara wapate mazingira mazuri zaidi ya kufanyia biashara zenu. Lakini la pili, ile mitaji tunatambua kwamba haijamfika kila mtu. Tulitoa shilingi bilioni 96, 36 zilipatikana CRDB na 60 zilitolewa na serikali. Huku tunapokwenda, serikali itaongeza fungu hilo zaidi ya mara mbili ili tuwaguse waliokuwa wengi zaidi. Lakini njia nzuri ya mikopo ni kuwapatia wale ambao tayari wana biashara. Ukimpa mtu ambaye hana biashara anafikiria anaweza asifanyie biashara akafanyia mengine, lakini nyie ambao mko hapa tayari kuna biashara mnazifanya, tutakuwezesheni ili muweze kuongeza mitaji katika biashara zenu. Ndugu zangu, sisi tunachoomba hapa ni kwamba tupate ushirikiano wenu. Mimi nilikuja nikaahidi, nyinyi ni mashahidi, niliyoahidi karibu yote tumeyatekeleza. Huku tunapokwenda tutatekeleza makubwa zaidi, kwa sababu uwezo huo tunao. Kama tumejenga soko la Kwerekwe na Jumbi na Chuini, hatuna sababu kwa nini tushindwe kujenga soko la Kinyasini. Kwa hiyo ndugu zangu, nisichukue muda mwingi, natambua mna biashara zenu inabidi ziendelee hapa, na mimi napenda watu wanaofanya wanaojituma, wanaofanya kazi na serikali itaendelea kukuwezesheni. Kwa hivyo nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena nikuombeni yote kwa ujumla wenu. Tarehe 29 Oktoba ikifika, asibaki mtu, wote mliojiandikisha mwende mkatupigie kura Chama cha Mapinduzi ili tuyafanye haya. Mimi ni mhubiri wenu, naitwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Naomba kura zenu tarehe 29 Oktoba. Mtanipa? Hebu nione mikono atakaonipa kura waonyeshe mikono. Asanteni sana. Lakini ili niwezeshe kufanya kazi zangu vizuri nikiwa rais wa